Aliyeokoka mkorofi yiko maseri. Mkurugenzi, ushike maiki kabisa, waombee wanawake hao, watoto mkorofi. Yesu liko maseri katika jina la Yesu. Na maaskofu wako hapa, wape maiki nao wasaidiane na mkurugenzi. Yule ambaye anaona ulilala, ulilala kabisa, hukumpambania mwanaye. Huko nje wanakutana na changamoto, huko nje wanafanya vituko, huko nje unadhani wako shule, kumbe huko wanawalawiti, wanafanya vituko. Mungu sikia, ona kilio cha wanawake hawa, walilala saa ya kuzaa, niko Masaka. Tumsikilize mkurugenzi aseme neno moja au mawili juu ya watoto wetu.
Tunakwenda mbele za Bwana Mungu aliyetupa kazi kubwa ambayo tumeiacha.
Yes.
Tunatakiwa toba mbele za Bwana kwa sababu Mungu ametupa kazi, tunaacha watoto wanaharibika. Hebu turejee kwa Mungu, tumwambie Mungu turehemu, utusaidie ili tufanye kama inavyotakiwa tufanye. Wakati mwingine tunabaki kuwalaumu wanaume, tunabaki kuwalaumu wa baba, kumbe ni kazi yetu kubwa, kwa sababu sisi ndio tuna muda mwingi na watoto. Hebu twende mbele za Bwana, mwambie Bwana akurehemu, mwambie Bwana niko hapa nisamehe, mwambie Bwana nihurumie, niko hapa Yesu nisamehe, ninaanza upya.
Jina la Yesu. Hey Yesu. Niko
Kitabu, gharama za uchapaji zilivyo kubwa, lakini wanawake tunaweza kuona tu kama kawaida, lakini Mungu atusaidie. Fungua kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza. Hebu soma pale msomaji.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Yeye
Naomba tufungue wote tufike pale Mithali. Wewe uliye na Biblia fungua tusome wote hapo. Tumefika
Mithali 14 mstari wa kwanza.
Mithali sura ya 14. Wangapi wamefika? Inua Biblia yako kama umefika nione. Wangapi hawajafika? Wangapi hawana Biblia? Maana hili nalo ni janga la dunia. Wangapi hawana Biblia? Inua mkono kwa ujasiri kabisa. Wangapi hawana Biblia? Kwa nini huna Biblia? Wangapi hawajui kusoma na kuandika? Utamwambia hata mjukuu wako, fungua Biblia nisomee. Tena huwa naona neema ambayo Mungu ameitoa kwa mtu ambaye hajui kusoma na kuandika, wanashika sana mafundisho, anashika Biblia. Na sasa wewe huna Biblia, au wangapi wanazo za kwenye simu? Wangapi wanatumia za kwenye simu? Inua mkono wanaotumia za kwenye simu. Watu wachache sana, ambazo ziko kwenye soft copy. Wakiondoa kule huna Biblia. Na? Uongo. Wakiondoa kule wakaifuta, huna nini? Huna Biblia. Ni vizuri sawa kuwa nazo, na unaweza ukadownload ukapata Biblia za aina nyingi, lakini kumbuka zile ziko kwenye soft copy, wakiondoa tu huna. Kwa afadhali uwe na Biblia live, kwa ushauri wangu. Sawa wanawake? Afadhali tu Na Biblia kabisa moja kwa moja ambayo itakuwa imenani hii. Kwa hiyo tujitahidi. Sasa wengine kwenye simu hawana Biblia, hawana, tafuta Biblia. Amen. Hebu naomba basi tufike pale halafu tusome wote mstari mmoja wa kwanza. 1, 2, 3.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu
Bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Naona tunavyopishana, wengine hawezi kusoma kwa sababu hawana. Hebu tusome 1, 2, 3. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Tuombe. Baba, asante kwa neno lako, tunaomba ulibariki katika jina la Yesu, amen. Kila mwanamke ana kazi kuu mbili. Katika kitabu changu nilichoandika cha ndoa, nimeandika kazi kuu tatu za mwanaume ambazo maisha yake yote atembee ziko humo. Ukichukua kitabu hicho utazikuta humo. Mwanamke na yeye ana kazi kuu mbili. Kwa mujibu wa andiko hili, aliye na hekima hujenga. Kazi ya mwanamke ni kujenga au kujenga au kubomoa. Tuna kazi ya kujenga. Leo unapoona mambo yanaharibika, wa kulaumiwa ni mwanamke. Wewe acha tu kusema amina, si ndio? Maana utasema sasa mkurugenzi anatuonea. Utasema mkurugenzi anafanya nini? Anatuonea. Kwani mimi nakuonea? Sikuonei, ukweli halisi, kwa sababu Mungu ana siri na mwanamke. Kwa nini ana siri na mwanamke? Adamu alipoumbwa akaumbwa akamaliza Mungu, halafu akamlaza usingizi mzito, akachomoa ule ubavu. Unanielewa mpendwa? Alipochomoa ule ubavu ndio akaufinyanga mwanamke. Sawa mpendwa? Sawa mpendwa? Adamu alikuwa amelazwa usingizi mzito, unakumbuka eh? Jana nilisema akafinyangwa mwanamke. Alipofinyangwa mwanamke, kwa nini nasema ana siri na mwanamke, ana kazi na mwanamke? Kwa nini? Kwa sababu ya majukumu ambayo mwanamke amepewa. Unaona, kuna watu wanadharau, wanajidharau sana, wanabaki wananung'unika, kwa nini mimi Mungu aniumbe mwanamke? Nataka kusema mimi binafsi namshukuru Mungu kuniumba mwanamke, kwa sababu kuna majukumu pengine angeniumba mwanaume yangenishinda, ningetimua pengine nikaiacha familia, yangenishinda nikakimbia. Lakini kwa neema ya Kristo, mshukuru Mungu. Kwa nini nasema Mungu ana siri na mwanamke? Mwanzo Mungu alipokuwa akiumba, alikuwa akishika matope. Adamu anaumbwa, Mungu anashika matope. Mwanamke anaumbwa, Mungu anashika damu. Sijui kama unalielewa hilo. Operation ile si damu ilitoka? Eh? Damu si ilitoka pale? Haya, baada ya hapo Mungu alikuwa akichora, anatengeneza, anaunda sura, anasimamisha lisanamu hapo, halafu analiumba kabisa mtu mzima. Akimaliza kumuumba mtu mzima, maana Adamu hawakuzaliwa, hawakutolewa watoto wachanga, waliumbwa kabisa, mtu mzima amesimama kabisa. Halafu kilichofuatia, Mungu anapulizia pumzi ya uhai.
Wala Hawa hakunyonyeshwa. Waliumbwa wakiwa watu wazima, wanaanza na kutembea. Lakini baada ya hapo Mungu akabadilisha mpango. Alipobadilisha mpango, badala ya kushika matope akaanza kuumba, kutengeneza, kuunda watoto ndani ya tumbo la mwanamke. Haina maana narudia somo la malezi, lakini nachozungumza, Mungu aliweka siri na mwanamke. Ndio maana binadamu wote wanaundiwa. Kuna mtu ameimba, ninaye siri na Yesu, nina siri na Yesu, sijui na siri na nini. Na Mungu ana siri na mwanamke. Amen. Kwa nini? Tuna nesi hapa au daktari? Nafundisha somo la maombi ya maombolezo, na baada ya hapo tunaomba roho ya maombolezo Mungu aturudishie. Sasa nasoma katika Zekaria sura ya 10 mstari wa kwanza, itakuwa siku za mwisho nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi, nyumba ya Israeli, roho ya neema na kuomba. Nashangaa watu wengine hawasemi amina, wengine ndio hivyo. Unanisikiliza mpendwa? Haleluya. Tunaye nesi hapa, tunaye daktari hapa. Ukiangalia kitovu kwa ndani, kila mtoto anapozaliwa kitovu huwa kimeungwa na kitovu cha nani? Cha mama, si ndio? Kinapokuwa kimeungwa, ina maana huyo mwanamke, ndio maana ili aachane na mtoto aliyeundiwa ndani, amekula sehemu ya mwili wa mama, amekula sehemu ya mwili wa mama ndani. Tuko kwenye maombi ya maombolezo, utanielewa tu. Sasa anapokuwa na utungu, ili waachanishwe, atokee mwanadamu mwingine duniani au sura nyingine ijitenge, ambayo Mungu amechukua miezi 9 mle ndani akitengeneza, badala ya kuliumba tu ni Adamu na ni Hawa liko hapo, ameanzia ndani. Sasa atoke duniani, na anapotoka anakula sehemu ya mwili wa mwanamke, anakula sehemu ya mwili wa mama, maisha yake mpaka atakapokuwa ajue kula vyakula vya kibinadamu, anakula chakula mwili wa mama yake. Anaponyonya anakula sehemu ya mwili wa mama. Unanielewa mpendwa? Ili mwanamke awe na nini? Na ule moyo. Mstari wa 10. Soma Mika sura ya 4 mstari wa 10. Kitabu cha Mika.
Uwe na utungu utaabike ili uzae.
Unaenda taratibu. Uwe na nini? Uwe na nini?
Na uchungu.
Uwe na utungu. Hey. Tumefika wote wanawake. Uwe na utungu. Jamani, utungu ni raha. Utungu ni raha. Utungu ni furaha mwanamke. Haya, uwe na utungu,
Utaabike ili uzae.
utaabike ili uzae.
E binti Sayuni, kama mwanamke mwenye utungu, maana sasa utatoka mjini, nawe utakaa katika mashamba, utafika hata Babeli.
Ndio. Ndio.
Huko ndiko utakakookolewa, huko ndiko Bwana atakako kukomboa katika mikono ya adui zako.
Huko ndiko atakako Bwana kukukomboa. Uwe na utungu. Asante. Mstari mmoja tu. Utaabike ili uzae.
Mtoto hazaliwi bila utungu. Tuwe na utungu kuhakikisha mambo mazuri yanazaliwa. Leo kuna uharibifu mwingi wa kutosha umeingia duniani. Uharibifu umeingia mpaka kwenye familia. Uharibifu umeingia. Ninajua wanawake tunaangalia dunia inapokwenda. Ijapokuwa ninajua kwamba kuna wengine hawana habari ya kufuatilia hata taarifa za habari, wanafuatilia tu mambo mengine, wanafuatilia haya waangalie. Lakini tunajua ulimwengu leo ni kwa kiasi gani umeharibika. Maadili yanaporomoka, mambo mengi yanaharibika, unaona. Lakini tupo tunatazama, tupo tunaangalia wanawake, watoto wanaharibika, mambo ya ushoga. Mtoto anakwenda shuleni, anakwenda kuolewa wakati ni wa kiume. Mambo ya ulawiti, iwe kwenye vyuo kumeharibika, maeneo maeneo kumeharibika, dunia imeharibika. Na anapozungumza kuharibika kwa maadili, ina maana ni wanadamu wameharibika. Na wanadamu wanaharibika ni nani? Uzao uliopitia kwenye tumbo la mwanamke. Tunaona, lakini tunakubaliana na uharibifu. Tunakaa, tunatulia, tunacheka, tunafurahi, tunafanyaje? Yaani unakuta tunashabikia hata vipindi ambavyo havileti maadili. Jamani, kwa mfano, mimi sikuzuii usiangalie hayo unayoangalia, lakini Roho Mtakatifu akuongoze. Ukiangalia uchukue hata tamthilia, mavazi yenyewe wanayovaa yanafurahisha sana. Tunguo unakuta kako hapa, vitendo wanavyo akti, wanavyovifanya ni aibu hata kuvionyesha mbele ya jamii. Usafiri kwenye gari, vipindi vinavyowekwa, TV zilizomo kwenye magari ni uozo mtupu. Yaani unatamani hata ufumbe macho. Sasa utasema mkurugenzi anaangalia hayo. Hebu niambie, nimetoka Mwanza juzi saa 10, nimefika jana saa 7 mchana. Umefumbaka tu macho eti mnisaidie na nyewe mnasafiri. Umefumba tu macho, nimo ndani ya Yesu na burudika. Ukitaka kuangalia unaangalia upande huu, ukitaka kuangalia unafumba macho tena unaangalia huku. Hata unapopita utoke kuangalia upande huu, angalia, lazima tu macho yatapita pale. Maana hivyo vinawekwa mwanzo mwisho. Uharibifu wa kutosha, uharibifu unaoendelea duniani, mambo ya ajabu yanayoendelea. Wanawake tuna mpango gani? Biblia inatuagiza uwe na utungu. Hebu Mungu atuumbie roho ya utungu ndani yetu, tuteseke. Unajua mtu anapotabika, anapoumwa uchungu, analia mpaka na machozi wakati mwingine anaweza yakatoka. Unaona? Kwa sababu kutoa mtoto duniani sio kazi rahisi kama unavyofikiria. Ndio maana wengine huwa wanaua, na ndio maana wengine huwa wanapoteza maisha, na wengine ndio maana huwa wanakwenda kupasuliwa na nini. Ndio maana mwanamke unatakiwa kukaa kishujaa. Jana nimesema sana, ili uwe na utungu, uishi maisha moja ya kumpenda Mungu, ya kumuishia Mungu, wala hatuna muda wa kukaa na kuzifanya kazi za shetani.
Sema amina ukielewa. Ukielewa utasema amina. Kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo, mengine ya kutuliza. Kuna mambo mengi, changamoto za kutosha katika ulimwengu huu tunaoishi. Jifunze kuomba, jifunze kumwendea Mungu, jifunze kuomba maombi ya maombolezo. Tunawaona wanawake katika Biblia ambao walisimama wakapambana, walisimama wakaomba, walisimama katika nafasi zao. Nilikwambia jana kwamba hatujaribu kuishi, tunaishi kabisa kabisa, wala hatuna muda kwamba unaishi sasa hivi baadaye utarudia tena kuishi. Yaani tunaishi ukweli ukweli. Sasa kama tunaishi ukweli ukweli, mwanamke wa AGGCI, naomba Mungu atusaidie hili jeshi la wanawake liwe ni jeshi lililo hodari, liwe ni jeshi lililo imara, liwe ni jeshi linalojua wajibu wake, liwe ni jeshi ambalo Mungu atalitegemea kwa ajili ya wokovu wa kanisa, kwa ajili ya wokovu wa taifa, kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Ndio maana mwanamke hutakiwi kujisahau, kwa sababu mwanamke ana vita vingi, mwanamke ana mashambulizi ya kutosha. Mimi namshukuru Mungu nafanya hata mikutano ya nje. Sasa ukiangalia idadi kubwa yanayoangushwa na mapepo huwa ni wanaume wanawake. Kwa hapa Mbeya mnisaidie. Asilimia kubwa ya wanaoangushwa na mapepo, sikatai kwamba wanaume hawaangushwi, wanaangushwa, lakini asilimia inayoongoza wanawake, si ndio? Kwa nini? Kwa nini? Ulishawahi kutafakari ukajiuliza? Ulishawahi kufikiria? Kwa sababu shetani ana ugomvi na mwanamke. Piga garagaza, shetani ana ugomvi na mwanamke. Siku moja nikawa nahubiri mahali, Mungu akashuka sana akajitwalia utukufu mwenyewe Mungu. Kutoka pale nikasikia watu, maana masikio lazima tutayasikia, ila mimi nampa Mungu utukufu. Wanasema yaani huyu mama angekuwa mwanaume, hata kama ni yeyote akifanya kitu kizuri mwanamke lazima atasema angekuwa. Angekuwa mwanaume. Ina maana shetani anataka tu kumkatisha tamaa na kumvunja moyo. Ni saa ambayo tunatakiwa turudi chini, tuweke magoti yetu, tushike silaha isiyoshindwa. Kombora la maombi ni silaha isiyoshindwa, ni silaha ambayo haishindwi. Unaona? Soma wanawake waliokutana na mambo magumu, walipoinua hii silaha ya kuomboleza, walipoinua hii silaha ya kuomba Mungu. Mstari wa 16 Biblia inasema sauti Kulikuwa na mkesha. Hebu naomba usimame kidogo. Haya, simama mwanamke, simama tu. Haya, simama, jinyoshe kwenda juu. Ehe, nyosha mikono yako kwenda juu. Haya, nenda kushoto. Inamia kushoto kwako sasa. Wengine hawajui hata kushoto kwao. Msije mkatwangana hedi hapa. Haya, inamia kwenda kulia. Ehe, nenda mbele. Ehe, rudi nyuma. Nenda nyuma. Nenda nyuma. Nenda nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, naomba tukae, usilale. Ijapokuwa wengine hawakusimama. Bwana Yesu